Bwana shikaji zangu, nadhani ya kwamba viwanda vya magari vizidi kutisha zaidi kuendelea kutoa magari makali yenye teknoloji ya hali ya juu, kwa sababu siku hizi kila ukikaa ni headlines tu za magari kutoka kwa mastaa wetu. Na hatimaye sasa dada yetu Vee Money ameingia kwenye headlines baada ya kuzawadiwa gari na mchumba wake Rotimi, gari aina ya Range Rover ya mwaka 2021. Najua habari unayo kwamba Rotimi kanunua Range Rover mbili, moja ya kwake na nyingine kampa Vee Money. Sasa je, unafahamu vizuri kuhusu hiyo gari? Naomba usichukulie poa hata kidogo, kwa sababu ndio SUV ambayo ni luxury zaidi duniani kwa sasa. Yaani katika magari yote ambayo ni SUV unayofahamu, hata kama litakuwa na gharama kiasi gani, lakini unatakiwa kujua ya kwamba sio luxury kuliko Range Rover ya mwaka 2021. Na bei yake sio ya kushtua sana, inaanza kukuuzwa kwa dola za Kimarekani 92,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 213 na zaidi za Kitanzania. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Na karibu sana, leo nataka nikwambie kuhusu Range Rover ya mwaka 2021 ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho anakiendesha Vanessa Mdee sasa hivi. Bwana, design ya nje ya Range Rover ya mwaka 2021 ni ya kawaida tu kama kwenye Range Rover zingine ambazo umewahi kuziona, ila kuna vitu vya tofauti kidogo, kama zile grill za mbele, design yake ni ya tofauti kabisa. Lakini pia kitu ambacho ni cha tofauti zaidi bwana ni taa zake za mbele. Zile taa ukiziangalia ni taa ambazo ni za LED na zina teknolojia ya hali ya juu. Zile ni taa ambazo kama ukiwa unaendesha gari yako usiku na ikatokea mbele yako kuna mwenzako anakuja, basi zenyewe automatic kama zilikuwa full zitajipunguza kwenda kwenye dim ili muweze kuonana vizuri zaidi. Lakini pia ukiwa unaendesha usiku, yani kama usiku unaendesha mbio sana, zenyewe automatic zinaongezeka mwanga ambao unamulika mita 500 mbele, yani ni sawa na viwanja vitano vya mpira. Kwa hiyo unaona vizuri zaidi, umbali mrefu zaidi unaona ukiwa unaendesha mbio zaidi wakati wa usiku. Hiki ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo sio rahisi kukanyaga shimo, sio rahisi kukanyaga tuta, kwa sababu tayari wewe unaona mbali zaidi. Kwa hiyo ukiwa hapo unaona kabisa kwamba pale mbele kuna tuta, unapunguza mwendo haraka zaidi. Na ukiingia kwenye upande wa ndani, upande wa cabin sasa ya gari nzima, ni gari ambayo kwanza iko comfortable sana. Ukikaa kwenye siti, siti zake zina nafasi kubwa sana ya kuweka miguu pasipokuwa unaumia wala nini. Na siti zake ni siti nzuri sana ambazo zimewekewa leather fulani ambayo ni kali sana. Ila kitu ambacho mimi nimekipenda zaidi katika siti bwana ni kuona kwenye zile siti za nyuma pia zinaweza kulala, yani ukawa unazilaza vizuri kabisa. Kama mtu wa nyuma pale unataka kusinzia, unasinzia vizuri sana. Unajua kuna magari mengi mazuri lakini siti za nyuma haziwezi zikarudi nyuma, ni watu wa mbele tu peke yao ndo wanapata nafasi ya kulaza siti zao za mbele, lakini wa nyuma mara nyingi wanakuwa hawana huo uwezo wa kulaza siti zao. Lakini kwenye Range Rover ya mwaka 2021 siti za nyuma pia unazilaza vizuri sana. Na ukiangalia kwenye upande wa steering bwana, steering yake imekaa poa sana, yani kama joystick fulani hivi, unaweza kusema unashika padi fulani ya game. Na pale kwenye dashboard bwana kuna screen mbili, kuna screen ya juu na ya chini. Ile screen ya juu ni kwa ajili ya infotainment, yani kwa ajili ya kucontrol mambo ya music, sijui kuplay ngoma, kuweka video nini kwenye screen ya juu. Lakini ile screen ya chini pale una control baadhi ya vitu kama kwa ajili ya kucontrol hali ya hewa ya ndani, kwa sababu hii gari ni gari ambayo ina hali ya hewa yake ndani. Kwa hiyo una control pale, ukitaka kuseti kama zile siti ziwe na baridi ama ziwe na joto, una seti pale pale katika ile screen ya chini. Hii ni gari ambayo ina vitu vingi sana, kwa sababu imewekewa mpaka 4G Wi-Fi hotspot ambayo inaunga mpaka device 8. Hiki ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana. Na katika upande wa mbele, upande wa siti za mbele pale kuna port moja ya HDMI, na upande wa nyuma kuna port mbili za HDMI, na upande wa mbele kule kuna port mbili za USB, nyuma kuna port mbili za USB. Ila nyuma kuna mpaka domestic plug ambayo unaweza ukachomeka laptop yako na ukaichaji vizuri kabisa. Kwa hiyo wakati mnaendelea kutembea, kuna switch ambayo unachomeka kitu chochote, hata simu unachaji, kama ni laptop unachomeka na inaingia kabisa full charge, unatumia laptop yako pasipo shida yoyote. Hiki ni kitu ambacho bwana ni kitu kizuri sana. Yaani gari ambayo kweli ni luxury sana. Lakini pia kwenye upande wa abiria nyuma kule kuna screen pia, katika siti za mbele nyuma yake pale kuna screen mbili zimewekwa. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufahamu kuhusu hizi screen, kwanza ni screen ambazo ukiziangalia chini pale pale kuna speaker imewekwa ambazo zinakupa mziki ambao ni direct kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu kuhusu hizi screen bwana, ni screen ambazo kila mtu anatumia kitu ambacho anataka. Wewe unaweza kaangalia movie, mimi nikaangalia music, wewe ukaangalia football, mimi nikacheza game, wewe ukaangalia zako movie. Kwa hiyo kila mtu anafanya kitu ambacho anakitaka, na hiki ni kitu kizuri sana Kwa sababu sio tulazimike sote kuangalia kitu ambacho wewe unataka kukiangalia. Na kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu kuhusu ile cabin nzima ya Range Rover ya mwaka 2021, ina ionization system. Yani ile gari ni gari ambayo ina hali ya hewa yake ya ndani. Ikatokea mtu ameingia labda ana harufu yake mbaya, ina system ambayo imewekwa inatoa ile harufu mbaya na kuendelea ku maintain harufu ambayo inatakiwa kuwepo ndani ya ile gari. Yani ni kitu ambacho ni kitu kizuri sana. Ikatokea mtu ameingia mguu wake unanuka sijui nini, ana perfume yake ya ajabu ajabu, basi ile gari ina ionization system ambayo inatoa ile harufu ile ambayo haipo na kuendelea ku maintain ile harufu ya gari ambayo inatakiwa kuwepo kwenye ile gari mule ndani. Ni kitu cha tofauti sana. Lakini pia ina taa ambazo zina focus. Kwa mfano labda kwenye gari zingine ukiwasha taa za ndani zinamulika gari nzima. Kuna sometimes unawasha taa, dereva kule mbele anakerekwa, anaanza bwana zima taa, hapana. Lakini kama kwa mtu wa nyuma, let's say kwamba kuna kitu chako unataka kusoma au labda kuna document yako unataka kuangalia, kuna taa ambayo ukiwasha yenyewe ina focus sehemu moja tu, yani inamulika pale nyuma tu, kwa dereva kule mbele kunaendelea kuwa na kiza vile vile. Na kama ni usiku basi ataendelea kuendesha gari yake vizuri kabisa pasipo tabu, wewe huku nyuma ukawasha taa na mambo yakaendelea. Hiki ni kitu kizuri sana. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu pia ni gari ambayo kwa juu ina sunroof, na ikitokea labda umeizima gari yenyewe ile automatic inajifunga, na pale ambapo utawasha gari kama uliwacha wazi mara mwisho, yenyewe itajifungua na kurudi pale pale ambapo ilikuwepo. Hii ni kwa sababu inatakiwa kumaintain hali ya hewa ya gari ya mule ndani. Lakini kitu kikubwa zaidi unatakiwa kufahamu kuhusu kioo chake. Kioo chake cha mbele kwanza kina projection. Mbali na projection ni kioo ambacho kinakupa view nzuri sana, lakini pia kimekuwekea projection pale mbele. Pale mbele unaona speed, kilomita, jinsi ambavyo unatembea. Unajua ni tofauti na gari zingine. Kutaka kuangalia speed lazima urudi tena kwenye dashboard hapa chini uangalie, afu ndio urudi mbele kuangalia kwenye kioo. Kwa hiyo pale pale unaendesha gari lakini unaona kabisa kwamba sasa hivi niko speed ya ngapi. Hiki ni kitu kizuri sana. Ila vioo vyake vya kwenye milango sasa ni vioo ambavyo ni vinene sana, vina milimita 6, ambavyo vinasababisha hii gari ukiwa umefunga vioo vyote inakuwa ni gari ambayo imetulia sana ndani, yani iko kimya kama vile uko katika private jet fulani hivi, husikii kelele yote. Na hiki ndio kitu ambacho kinaifanya hii gari kuwa SUV ambayo ni luxury zaidi, yani husikii kelele ukiwa ndani ya hii gari bwana. Hiki ni kitu kikubwa sana. Lakini pia ni gari ambayo unaweza ukaiconnect na smartphone, yani kama utadownload app ya Range Rover, ni gari ambayo unaweza ukaiconnect, yani ukiwa na hiyo application kwenye simu yako unaweza ukafunga milango, ukafungua kupitia simu yako, yani unaweza ukafanya vitu vingi sana kwa kupitia smartphone ambayo unaitumia. Una download application, una link na gari yako. Kama unataka kufungua vioo pia unafungua kwa kupitia simu yako, unataka kulock milango ama unataka kufanya nini unafanya kwa kupitia hiyo application kwenye simu yako. Hiki ni kitu ambacho ni tofauti sana. Yaani hiki ni kitu kikubwa sana kwenye technology. Bana, welcome to the future. Na kitu ambacho mimi nimekipenda zaidi bwana kwenye technology nzima ya Range Rover ya mwaka 2021 bwana ni activity key yake ambayo ni durable waterproof wristband ambayo unaivaa mkononi. Hii bwana inakusaidia kufunga gari yako ama kuifungua pasipo kutumia funguo. Yaani funguo unaweza ukaiacha ndani ya gari au ukaiacha sehemu yoyote. Ukiwa nayo hiyo, unachofanya wewe kule nyuma kwenye mlango wa nyuma wa gari kuna sehemu una place and then ile wristband ukiwa umeivaa unaiattach kidogo tu kwenye gari pale. Hii ni teknolojia ya hali ya juu. Hiki ni kitu kizuri sana. Lakini kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukifahamu kutoka kwenye Range Rover ya mwaka 2021, unatakiwa kufahamu ya kwamba hii ni gari ambayo ni hybrid, ambayo unaweza kuichaji kama magari mengine ya umeme, lakini pia unaweza ukaweka mafuta petroli, inatumia petroli, kwa hiyo unaweka mafuta kama kwenye magari mengine ambayo si ya umeme, kwamba ni hybrid. Sasa kitu ambacho nimekipenda ni kwamba unaweza ukatumia mfumo wa umeme na mafuta kwenye wakati mmoja. Yaani unaweza ukatumia kwamba mimi nataka ni save mafuta ama nataka kusave umeme. Kwa hiyo ukaseti ikawa unatumia vyote viwili, lakini mafuta yakawa yanaenda kidogo sana, ama kama ukaamua kuseti unataka kusave umeme, basi ukatumia mafuta yakawa yanaenda sana, umeme ukawa unaenda kidogo. Ama pia ukatumia labda unatumia mafuta peke yake au unatumia umeme peke yake. Ukiwa unaichaji, kama unaichaji nyumbani unaichaji kwa masaa 7.5, lakini kama utaichaji katika public charge unaweza ukaichaji kwa masaa mawili mpaka matatu, ama kwenye zile vituo vya kuchajia unaichaji pia kwenye masaa 2 mpaka 3. Na ikiwa imejaa full kabisa unatembea kilomita 51. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ni kwamba unaweza ukatumia mafuta na mafuta yakiisha ukatumia umeme, ama ukasema mimi nataka mafuta yangu yabaki kidogo, ngoja nitumie umeme ili kusave haya mafuta. Kwa hiyo unaamua wewe. Lakini ikiwa unatumia mfumo wa njia mbili ni kwamba pale ambapo utaongeza sana spidi, utaenda gari itaenda mbio sana, itaama automatic, itakuwa inatumia mafuta peke yake. Lakini kama utaseti ikiwa umeme peke yake, itakuwa moja kwa moja 100% ni gari ya umeme kabisa. Yani itakuwa inatumia umeme na betri ikiisha itazima, kwa sababu umeweka katika mfumo wa umeme peke yake. Kwa hiyo gari bwana ni hybrid. Unaweka mafuta yako, unatumia umeme, ukaona labda mafuta sasa hivi sina, basi unatumia umeme, unaichaji vizuri nini, unatumia misere yako ya town nini, kilomita 51. Of course sio nyingi sana, lakini at least ina save kwa asilimia kubwa. Nadhani umeweka umeme kwa sababu ya kuangalia pale ambapo mafuta yameisha. Ikitokea labda mafuta yamekuishia kabisa na unataka kuwahi petrol station, haulazimiki sijui kutuma kidumu kufanya nini. Wewe unachotakiwa pale unatumia umeme wako, unaenda mpaka petrol station, unajaza mafuta yako, basi unaendelea na shughuli zako. Hii ni gari ambayo gari kali sana. Bana, asante sana mimi Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag tutasema tech in Swahili. Hakikisha unanicheki katika Instagram natumia /tz, Twitter /tz_, TikTok natumia /tz. Bana, asante sana.